Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Filifosi uliopo kata ya Murieti jijini Arusha. Tumekuja kuripoti moja ya taarifa ya mtu mmoja anayefahamika kwa jina maarufu kama Chinga, ambaye siku ya Ijumaa alikunywa sumu na ikasababisha yeye kufariki dunia. Kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa mtaa huu, ameeleza kwamba siku hiyo walienda kituo cha polisi yeye na mke wake, kwa sababu mkewe alimshitaki huyo Chinga na wakapelekana polisi. Inaweza kwamba alivyofika katika kituo cha polisi akawaeleza kwamba kwa nini polisi wanakaa upande wa mwanamke, ndipo baadaye akasema kwamba kwa sababu mnakaa upande wa mwanamke basi mimi nitakunywa sumu. Wao wakaona huenda ilikuwa ni utani, akasema basi kunywa hiyo sumu. Na kweli akanywa sumu ambayo inaeleza kwamba alikuwa ameweka mfukoni pale pale. Hakutembea hatua kadhaa akaanguka, lakini juhudi zikafanyika, yeye akakimbizwa katika kituo cha afya cha Murieti kwa ajili ya matibabu ya haraka, lakini baadaye pia akahamishiwa katika hospitali ya Mount Meru ambapo siku ya Ijumaa inaeleza kwamba alifariki dunia, kwa sababu kwenye kituo cha polisi walienda siku ya Alhamisi. Inaeleza kwamba kuna ugomvi wa kifamilia baina yake pamoja na mke wake, kwa sababu inaeleza kwamba wamekuwa wakipeleka mashitaka tofauti tofauti kwa mchungaji na amekuwa akitatua, lakini hawakupata mwafaka kutosha. Chinga yeye ni mfanya biashara wa madini, lakini mke wake anafanya biashara maeneo ya Disemba ambako huko wanauza vipuri vya magari. Lakini leo ndio amesafirishwa kutoka hapa Arusha na kwenda kuzikwa huko Machame kwa sababu ndiko nyumbani kwao. Lakini inaeleza kwamba hata familia imekuwa na mgogoro huo ambapo watoto wako upande wa mama, ambalo limempelekea Chinga huyo kuwa na mfadhaiko wa moyo na kupelekea yeye kunywa sumu na kuchukua maamuzi hayo magumu ambayo yamepelekea yeye kufariki. Tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu Bi Veronica Guta, ametueleza namna tukio lilivyo na kusema kwamba ni kweli Chinga alikunywa sumu na yeye ikapelekea kufariki dunia. Hapa anatueleza na anatusimulia namna tukio lilivyo.
Naitwa Veronica Simon Guta, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa FFU. Kweli nilipokea hizo taarifa ya kwamba kuna mwananchi wangu amekunywa sumu, lakini siku hiyo nilikuwa kwenye kikao, sikuweza kwenda kudhibitisha labda hospitali, ila kesho yake pia nilipata taarifa kuwa amefariki.
Alikunywa sumu katika mazingira gani?
Kwa kweli, kwa kuwa mimi mwenyewe hizo taarifa nimefanya kupewa, sina uhakika alikunywa kwenye mazingira gani. Lakini walonipa taarifa wanasema kwamba yule bwana alikuwa maeneo ya kituo cha polisi, na sio maeneo, alikuwa polisi kabisa, na sikujua alikuwa ameitwa au ilikuwaje. Maana ndo pale alipoanguka na kupelekwa hospitali.
Walinywea ndani ya kituo.
Kwa kweli kwa hilo sina uhakika nalo, maana sikuwepo.
Inaelezwa kuwa kuna mgogoro wa familia pia katika hawa waliokuambia. Walikuambiaje kuhusu mgogoro wako?
Binafsi hizo taarifa nazisikia, lakini kwangu sio rasmi kwa sababu ile familia hawajawahi kuniletea mgogoro wowote. Mi mwenyewe tu ninasikia, lakini sina uhakika.
Na mgogoro ulikuwa unausikia
Wanasema ni mgogoro tu wa familia, wa ndani ya ndoa, yes.
Na kwako waliwahi kukuletea malalamiko yoyote?
Hapana, kwa kweli sijawahi kupokea malalamiko yoyote. Yes.
Na sumu inaonekana ilikuwaje? Yaani alinyweshwa, alikunywa, inavyoelezwa.
Inavyosadikiwa alikunywa mwenyewe.
Alikuwa ameishika mfukoni au
Hapana. Kweli hilo kwangu ni gumu kwa sababu sikushuhudia. Siwezi kusema kitu ambacho sijashuhudia, ila ni taarifa ambazo zinasemwa na majirani. Yes, naona.
Na siku hiyo alienda polisi kwa sababu alikuwa ameshtakiwa na mke wake,
Nilivyopata taarifa wanasema ni kama alikuwa ameitwa dawati. Kwa hiyo nahisi labda huenda alilalamikiwa na yule mama, hilo kweli sijui. Maana mwananchi ana uhuru wa kwenda kulalamika popote. Angekuwa amekuja kulalamika kwangu ningeweza kulitolea majibu. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni issue ya polisi pia siwezi kuhoji kwamba kwa nini alienda polisi. Yes.
na kuzikwa ameshazikwa.
Hivi tunavyoongea Asubuhi wameondoka na mwili kwenda Moshi Machame, ndo kwa ajili ya mazishi yake. Ndio.
Anajishughulisha na nini huyu ambaye amekunywa sumu?
Bwana yule ambaye tunamfahamu kwa jina maarufu anaitwa Chinga ni mfanyabiashara wa madini. Yes.
Na katika huko kote walibarikiwa kuwa na watoto wangapi?
Jana nilikuwa kwenye ibada hapa kanisa la KKT ng'ambo tu hapa Ula City. Inasemekana ana watoto 6. Yes. Wa kike 4 na wa kiume 2.
Kwamba wanaeleza huenda alikuwa na msongo wa mawazo kwa sababu hata hao watoto wenyewe hawako upande wa mama yao, hawako upande wa baba, hawako upande wa mama.
Kwa kweli mwandishi, unajua mtu anapofariki anasemwa mengi. Hatujui, binafsi sina uhakika ni mke ndo alimkwaza ama familia kwa ujumla ama alikuwa na changamoto nyingine. Kwa kweli kwa hilo kwangu kidogo linakuwa gumu, ila swala kama hilo la sumu linasemekana ni ndivyo ilivyokuwa.
Ushauri wako na nini kifanyike kwa familia nyingi za sasa?
Kwa kweli mimi kwanza kama mwenyekiti wa mtaa huu nimelipokea hili kwa masikitiko makubwa, kwa sababu inapofikia mtu anajitoa roho yeye peke yake, yani tumeshindwa kushangaa na pia tumejiuliza maswali mengi, kwa sababu bwana yule kwanza ana marafiki, ana ndugu, pia ana familia, mke na watoto, lakini tumeshindwa kuelewa nini kimempelekea mpaka ameshindwa basi kuweka wazi jambo lake. Na pia kuna viongozi wa dini, kuna washenga, na hata kama basi ni mgogoro wa ndoa, angeweza kuongea na mtu yoyote akatua ule mzigo. Unapokaa na jambo kifuani, ni kweli ni wachache walio na kifua cha kupokea yale mambo, wengine hawawezi kumudu mpaka mtu anapelekea kujitoa uhai wake. Na pia mimi ni shauri tuwe zaidi karibu na Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu, huwezi ukafanya jambo baya kama hilo. Kwa kweli ni baya, tumehuzunishwa sana. Of course ni kweli inapaswa, maana mtu anapokuja pale anakuwa na changamoto kubwa. Inategemea pia unampokea namna gani. Mtu bado ana makwazo na pengine hujampokea vizuri, ile pia inasababisha aone kwamba sina msaada na aamue kuchukua yale maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba sisi kama viongozi, maana polisi ni kama viongozi na sisi viongozi wa chama pia serikali, pale mwananchi anapokuja na changamoto, huenda ni mgogoro, hebu tulipokee kwa uzito kama la kwetu, ili basi tuweze kuokoa maisha ya watu.
Alipokunywa sumu pale maeneo ya kituo cha polisi, walishindwa kumwahi kwa haraka haraka kama alivyokuambia, labda kuokoa maisha yake, labda kumpa maziwa na vitu kama hivyo,
Kwa kweli mimi niliambiwa polisi walimpa msaada wa kumkimbiza hospitali, lakini inasadikiwa sumu ile ni kali, kwamba tayari yani ndo maana napata kigugumizi. Sijui alinywea nyumbani ama alikunywa pale pale. Sina uhakika. Maana mtu anaweza akawa labda alifanya tayari tukio, akifika pale tayari sumu ilishatembea.
Na juhudi za kuokoa uhai wake zinavyoelezwa
Kwa kweli madokta walifanya juhudi sana, ambao ni wa kituo chetu cha Muriet hospitali, na pia baadaye walivyoona kwamba imekuwa changamoto kwao walimkimbiza Mount Meru, na ndiko na hali yake pia iliendelea vizuri. Yes.
kwamba alikufa siku ile ile.
Hapana. Alishinda, nadhani alifariki kuamkia kesho yake. Yes.
Maanake walienda kituo cha polisi lini?
Kituo cha polisi hivi Alhamisi.
Alhamisi. Kwa hiyo akafariki Ijumaa.
Mimi nimepata taarifa za msiba Ijumaa mida ya saa 6 hivi. Kwa kweli hali ya familia ni nzuri, wako shwari kabisa. Jana tulikuwa nao ibadani, mama yuko na watoto wake, hapakuwa na changamoto yoyote.
Wao walikuwa na ugomvi wa kifamilia wa mke na mume. Inasemekana kwamba mke tayari alikuwa na mchepuko mwingine, na mwezi mmoja uliopita hapa nyuma inasemekana kwamba mke alikuwa hayupo nyumbani, na hata Jumatano ya kabla ya bwana kufariki, ina maana wiki moja iliyopita, tarehe tu nimesahau, Jumatano hii iliyopita huko nyuma, huyu bwana alikwenda kumzika kaka yake Moshi, na hata mke wake hakuweza kushiriki vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna mivutano ya hapa na pale ambayo iliendelea kumwathiri huyu bwana kichwa mpaka kufika maamuzi kama hayo.
Na alikunywaje sumu kwenye kituo cha polisi kwa wanavyosema?
Kwa wanavyosema, nasikia wanavyosema ni kwamba alifika pale akawa, kwa sababu kosa lilomfikisha pale inasemekana kwamba alimtishia mke wake na silaha, kwa maelezo ambayo mke wake alifungua. Sasa pale polisi kama ilivyo, ni lazima wafanye kazi yao kutaka kujua hiyo silaha ambayo angemjeruhi mke wake, lakini baadaye jamaa aliendelea kukataa, akamwambia bana, mimi sina silaha, ila mkiendelea kunisumbua nitakunywa sumu. Ninaposikia akawa ametoa sumu pale pale, akawa amekunywa. Baadaye akawa anatoka sasa katika geti la polisi katika kuelekea nyumba ya OCS huku, akawa ameanguka. Basi alipatiwa msaada wa kupelekwa hospitali.
Kwa hiyo alikuwa ameweka pia sumu mfukoni.
Alikuwa na sumu mfukoni.
Na huyu bwana shughuli zake ni nini?
Huyu bwana shughuli zake ni mtu wa migodi. Huyu bwana yuko kwenye migodi, yeye ni mchimbaji wa migodi na ni mchimbaji wa siku nyingi, ni mchimbaji mzoefu wa siku nyingi sana wa migodi.
Waliwahi kukuletea kesi kuhusiana na mgogoro wao?
Na kesi moja kwa moja mimi sijawahi kuipata kesi yao, ila nilifanya kusikia, ila mwenyekiti wa kanisa ambaye tuko naye jirani ambaye ni Bwana Salewa, naye pia ni balozi, alishawahi kufanya mazungumzo hayo ya kesi hayo, kesi hiyo.
Na sasa hii inatengeneza picha gani? Maana yake mgogoro wao ulifika kiwango cha mwanamke kushindwa kumsikiliza kabisa mume wake mpaka kufanya maamuzi hayo.
Kuna kitu kimoja ambacho kitaendelea kutuathiri kidogo sisi wanaume. Sisi wanaume kitu ambacho kitaendelea kutuathiri sasa hivi, wanawake wengi wako tayari kutengeneza migogoro ya kifamilia kwa sababu wanajua baada ya hapo kuna kuuza mali ama kuna kuachiwa mali. Hiyo nalo inakuwa, kwa hiyo wanakuwa na viburi vya migogoro hiyo.
Wamebarikiwa kuwa na watoto wangapi?
Jumla wana watoto takribani watatu wa huyu mwanamke, lakini pia wana watoto, jamaa mwenyewe ana watoto watatu wa nje, jumla ni watoto 6. Lakini pia tunashukuru kama miezi minne iliyopita jamaa alipata mjukuu, kwa hiyo ana mjukuu mmoja.
Kwa hiyo moja kwa moja msababishi wa kifo hicho ni mgogoro ambao alishindwa kustahimili.
Mgogoro ambao walishindwa kustahimili, alafu ulizidi kumuumiza kichwa huyu bwana, kwa sababu inasemekana mtoto wake pia wa kike naye ilikuwa ni changamoto, yuko upande wa mama. Kwa hiyo ilizidi kumuumiza. Kama unavyojua kila mmoja ana nafasi yake ya kuvumilia jambo. Huyu bwana nafasi yake ya kuvumilia jambo ni ndogo, ndio maana amefika hatua ya kufanya maamuzi kama haya.
Na siku hiyo polisi hapo alikunywa sumu kwenye mida ya saa ngapi walipelekana polisi?
Kwa kweli siwezi nikakumbuka vizuri, lakini yeye alikwenda polisi kama kwenda kutoa taarifa, kutekeleza wito ambayo aliitwa.
Manake alistakiwa na mke wake.
Na alianza kuitwa kuanzia akiwa kwenye msiba, na aliwataarifu polisi kwamba niko kwenye msiba, nikirudi tu nitafika hapo. Mpaka sasa hivi tunapozungumza mwili umetoka kanisani na tumeshaupokea mwili huko ndani kwake. Tumeuhifadhi ndani kwake pale. Katika taratibu za kuuaga mwili zote zimefanyikia kanisani. Hapa nyumbani hakuna shughuli yoyote, ila tumeupokea mwili, tumeuhifadhi na huko mwili umetulia vizuri kabisa.
Na mpaka sasa tunavyozungumza, mwenye kubeba msiba ni mwanamke aliyesababisha kifo cha mume wake ama nini?
Yaani mpaka sasa hivi tunamfahamu na tunamtambua na yupo anaendelea kubeba msiba huo, na msiba huo ni wa kwake.
Ushauri wako kama balozi ni upi?
Ushauri wangu, kwa sababu hayo yameshatokea, sasa hivi tuendelee kuijenga familia. Sasa tukisema tufanye nini itakuwa haisaidii kitu yoyote. Ni vizuri mama akaubeba familia, akabeba mzigo huo, lakini pia naye kina dada zetu, mama zetu wayaone haya sasa kwamba sisi tunahitaji utulivu, wanaume tunahitaji kufarijiwa, tunahitaji kusumbuliwa sumbuliwa sana, kwa sababu tuna mambo mengi. Hiki ndio inasababisha tunakuwa na maamuzi ya haraka, sababu wanaume sasa hivi tumekuwa tukishika nafasi ya kwanza katika kutangulia. Nafikiri kuna mkoa mmoja nimesahau kidogo, walisema sasa mpaka kina mama wanatakiwa wachimbe makaburi. Yote ni kwa sababu ya kimaumbile. Tuna mambo mengi kwa kweli, ila wao wangelijua kwamba tuna mambo mengi kwa ajili yao na kwa ajili ya familia, wangetubeba mgongoni wakatubembeleza sana, lakini wanakosa nafasi ya huruma, wameangalia zaidi mali na kutunyanyasa. Hili nalo ni tatizo. Mungu atusaidie. Tatizo.